Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio. Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, kipindi chetu kinajikita katika masuala mazima ya usafirishaji wa mizigo pamoja na abiria kwa kutumia njia ya reli. Mtazamaji, leo tunaangalia reli yetu ya zamani inayofahamika kwa jina la mita gauge ambayo sasa inafanyiwa marekebisho kutoka Dar es Salaam hadi Isaka, ambapo mtazamaji, reli hii itakapofanyiwa marekebisho itaifanya treni iweze kukimbia umbali wa kilomita 70 kwa saa kutoka hivi sasa ambapo inatembea umbali wa kilomita 35 kwa saa. Lakini pia mtazamaji, uwepo wa mradi huu tutashuhudia namna ambavyo vijana wa Kitanzania wameweza kupata ajira, lakini tunaambiwa kuwa zaidi ya vijana wapatao 2400 wanatarajiwa kupata ajira za moja kwa moja. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nikukaribishe mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio tuweze kufahamu mengi mazuri ambayo nimekuandalia. Karibu.
Tanzania.
Naam mtazamaji, kama nilivyosema katika utangulizi, leo pamoja na mambo mengine tunajikita katika kuitizama reli yetu ya zamani ya mita gauge ambayo ilijengwa na mkoloni zaidi ya miaka 100 iliyopita. Reli hii ni kongwe mtazamaji, hivyo serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imeona ipo haja ya reli hii ya zamani kufanyiwa marekebisho ili kuendelea kutoa huduma ya uhakika ya usafiri kwa Watanzania, ambapo kilomita 970 zinatarajiwa kufanyiwa marekebisho ikiwa ni pamoja na kuondolewa reli hiyo ya zamani na kuwekwa reli mpya yenye ukubwa wa paundi 80 kutoka paundi 60 za awali kuanzia Dar es Salaam hadi Isaka, huku gharama za kazi hiyo zikiwa ni dola za Kimarekani milioni 300. Kubadilishwa kwa reli hiyo na kuwekwa reli mpya kutasaidia treni zetu ziweze kutembea kwa mwendo wa haraka zaidi, ambapo itakimbia umbali wa kilomita 70 kwa saa kutoka kilomita 35 kwa saa za awali. Lakini pia treni zetu za mizigo zitaweza kubeba mizigo kutoka tani 13.5 hadi tani 18.5 kwa ekseli moja. Mhandisi Mlemba Singo kutoka shirika la reli nchini TRC ni mratibu wa mradi huu wa uboreshaji wa reli ya kati maarufu kama mradi wa TILIP, ambaye tumezungumza naye kwa kina kuhusu zoezi hili la uboreshaji wa reli hiyo ya mita gauge. Na hapa anaanza kwa kutuambia hadi sasa mradi huu umefikia asilimia ngapi.
Kama mnavyoona mradi wetu tunaendelea nao, mradi wa ukarabati wa reli hii ya zamani au mita gauge umefikia kwa sasa hivi ni asilimia karibu 10. Kila portion ina kazi zake. Kama tunavyojua mradi huu una section mbili kubwa na vipande vidogo vidogo viwili katika hizo section mbili kubwa, ambapo tunaita kuna package A na package B. Package A ina lot 1 na lot 2. Lot 1 ina kilomita 145 na lot 2 ina kilomita 135. Package B na lot 1 na lot 2, lot 1 ina kilomita 344 na lot 2 ina kilomita 343. Lot 1 ya package A inaanza Dar es Salaam mpaka Ngerengere, ya lot 2 ya package A inaanza Ngerengere mpaka Kilosa. Kutoka Kilosa mpaka Itigi hiyo ni lot 1 ya package B, na Itigi mpaka Isaka ni lot 2 ya package B. Kazi kubwa ambayo inafanyika sasa hivi ni maandalizi makubwa ya kuanza kubadilisha reli. Kama mnavyofahamu mkataba wetu jinsi ulivyo, tuna kazi za kuondoa reli zilizochoka na kuweka reli mpya. Kwa mfano kipande tu cha lot 2 package A kilomita 138 zote tutatoa reli ya zamani na kuweka reli mpya. Kipande cha lot 1 tutaondoa kilomita takriban 92 na kuweka reli mpya. La lot 1 package B tutatoa kilomita 15 na kuweka reli mpya, na lot 2 package B kilomita 17 na kuweka reli mpya. Kwa sasa hivi ni maandalizi ya kuzipokea zile reli. Kama mlivyoona kule njiani watu wanafanya kitaalamu tunaita deep screening. Wanachekecha na kutoa uchafu wote katika kokoto zilizoko kwenye reli. Kokoto zinatakiwa ziwe safi, zisiruhusu kuota manyasi na mimea mingine, kwa sababu pale hapatakiwi maji yatulie, yatuame. Maji yanatakiwa yaingie, yatoke. Na kwa msingi, kimsingi tunavyofahamu pia kokoto zinafanya kazi kubwa ya kuweka ule usafiri, ile treni inakuwa stable.
Na kudrain maji yatoke kwenye lile tuta la reli yasikae pale, maana yanapokaa maji muda mrefu yanapunguza uwezo wa ule udongo kubeba mzigo wa treni unaopita. Kwa hiyo hizo ni hatua za kwanza ambazo tunazifanya. Hatua nyingine ambayo tunafanya ni kuboresha madaraja. Umeona huko tukipita madaraja yetu kama mnavyojua tunapandisha hadhi ya pande yaende mpaka kwenye kiwango cha kuweza kubeba tani 18.5 za axle au wanaita axle load, uzani wa axle moja tani 18.5. Kwa hiyo madaraja mengi yalikuwa yamechoka. Kwa hiyo kuna yapo ya kubadilisha ile deki, kuna yapo ya kuboresha zile kingo za pembeni, kuna yapo ya kuboresha sakafu ya chini ili isimomonyolewe. Hizo kazi ndio zinazoendelea sasa hivi, na tunatumia muda huu ambapo mvua hazijawa kali sana kuhakikisha kwamba tumemaliza chini kote ili baadaye tuanze kuboresha juu. Na tuna daraja moja la Ruvu ambalo liliwahi kubomoka mwaka juzi, tunataka tulijenge upya. Awali halikuwepo kwenye mpango wa kujengwa, lilikuwa linakarabatiwa, lakini kwa namna tulivyoliona tumefanya tathmini, tumeona kuna umuhimu wa kulijenga upya. Kwa hiyo uchambuzi na upembuzi unakamilika ili liingizwe kwenye mpango.
Mradi huu hadi sasa umetoa ajira 1200. Kati ya hao 152 ni wafanyakazi wa kigeni na waliosalia ni wazawa kutoka hapa nyumbani. Hivyo mradi huu umetoa fursa kwa vijana wetu kupata ajira. Lakini je, reli hii itakuwa na ubora upi katika usafiri?
Reli yetu hii tunaitoa kwanza ijulikane kwamba reli yetu hii ilijengwa zamani sana na imekuwa ya kuungaunga. Kuna viraka, kuna sehemu kwingine kuna reli za paundi 56, kwingine ziko za paundi 60, kwingine yani zinatofautiana, kwingine paundi 80, na paundi ni kama kwa mfano paundi 80 kama kilo 40 kwa mita moja, ni vipimo vya reli. Sasa hii ya zamani haiko uniform, kwanza ijulikane. Tunataka tuwe na reli moja ya paundi 80 kuanzia Dar es Salaam mpaka Isaka, hizo kilomita 970. Tutoe hizi reli ya zamani. Hata hii reli ya zamani pia ukiangalia hii iliyopo imechoka. Kwa kweli imechoka na ni hatari kuendelea kuitumia katika usafirishaji kama haitabadilishwa hivi karibuni. Kwa hiyo ndio maana tunataka tuitoe. Waliweka wakoloni. Ukiangalia sehemu zingine kuna reli za mwaka 1910 zipo kwenye operation mpaka sasa hivi. Sasa hizo zote zinatakiwa ziondoke, tuweke reli zingine mpya. Tukitakapoweka reli mpya, hizo reli mpya itakayowekwa itakuwa na uwezo wa kuruhusu treni zetu zikimbie spidi kubwa kuliko spidi ya mwanzo. Sasa hivi tunakwenda kwa wastani kilomita 35 mpaka 50 kwa saa. Lakini tunataka tupandishe uwezo wa treni zetu kukimbia kutoka kilomita hizo mpaka twende kilomita 70 kwa saa. Sasa huo ndio tofauti, lakini pia uwezo wa kubeba mizigo. Treni yetu sasa hivi uwezo wake kwa jinsi na hali yake ilivyo tunaweza kubeba tu tani 13.5 kwa uzito wa XL moja. Lakini tutakapoboresha tutakwenda mpaka tani 18 kwa uzito wa XL moja. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi uianifu kutoka kwenye taruma moja mpaka jingine, na mataruma yatakayokuwepo yatakuwa ni mataruma mazuri, maana mataruma kawaida ndio yanayoweka ile gauge. Tunakuwa na ule upana sahihi wa reli unaooana na upana wa yale matairi ya treni. Treni mnajua treni haina usukani. Usukani wake uko pale pale kwenye matairi hayo ya matairi yake na inavyohusiana na reli. Sasa kwa mataruma tulionayo mengine yalishachoka, yanasababisha ile geji inakuwa kubwa zaidi kidogo, kwingine inakuwa ndogo kidogo. Kwa hiyo ili tuendelee kutumia hizi njia lazima spidi iwe ndogo. Sasa tutakapokuja kuweka ile reli mpya tutakuwa na mataruma mapya yote yako standard na reli mpya. Kwa hiyo spidi ile tutakuwa tuna uhakika wa kukimbia spidi inayofaa na malengo yetu malengo ya mradi, ili tuone kwamba tumefanya hii kazi vizuri, ni lazima mzigo utoke bandari ya Dar es Salaam kwenda mpaka Isaka ndani ya masaa 24.
Katika zoezi hili la ukarabati wa reli yapo madaraja makubwa na madogo ambayo nayo yanatarajiwa kukarabatiwa. Pengine Mhandisi Singo, tunatarajiwa kuwa na madaraja mangapi kutoka Dar es Salaam hadi Isaka?
Kwa pakeji A na pakeji B tuna madaraja takriban 422 ambayo yako katika Katika ukubwa tofauti tofauti. Mengine ni makalavati, mengine ni madaraja, na yote yana matengenezo aina tofauti tofauti. Mengine ni ya kuondoa kama nilivyosema, kutoa kabisa ile deki ya juu, mengine ni ya kubadilisha, kuboresha hizi wing walls, mengine ni ya kufanya protection works kule chini kwenye slabu kuhakikisha kwamba maji hayamomonyoi tena ardhi. Kama mlivyoona kule tunasuka gabions, tunaelekeza yale maji yapite kwenye njia ambayo haitaleta madhara makubwa. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi ambayo tunayafanya katika ukarabati. Lakini kuna mambo mengine ambayo hayaonekani kwa macho, huwezi kuyaona sasa hivi. Kwa mfano ufungaji wa njia za mawasiliano na ishara. Tayari mkandarasi yuko site na anaendelea na kazi. Kompyuta zimeshatengenezwa na anaendelea kuangalia namna ya kuweka huo mfumo ambao tutauingiza kwenye kila treni. Tutaifungia kompyuta na kituo cha kuongozea treni cha Dar es Salaam kitafungwa kompyuta. Kwa hiyo mawasiliano sasa tutaondoka kwenye makaratasi na kuingia kwenye mfumo wa kompyuta ambao ni mfumo utakaopunguza ucheleweshwaji wa usafiri. Itaturahisishia sana kwa sababu sasa hivi wakati mwingine si rahisi sana kujua kwamba, yani kuruhusu treni ziingie zote pamoja labda kwenye section moja kutoka station moja mpaka nyingine. Wakati mwingine kwa kutumia mfumo huu itakuwa rahisi kuona treni iliyoko mbele, treni iliyoko nyuma, na dereva mwenyewe kujua gari anazokutana nazo hizo treni atakazokutana nazo, atakutana nazo wapi na wataweza kupishana wapi, kwa sababu hata njia za kupishania nazo pia tunaendelea kuboresha. Na kama mnavyoona hata hapa mahali tulipo tunatengeneza hizi crane kwa ajili ya kushusha mizigo ya reli. Ni maandalizi haya ya kupokea ile mizigo. Kwa hiyo kuna kazi zinazoendelea za ndani kwa ndani na kazi zingine ambazo unaweza kuziona huku nje ambazo zinaendelea kufanyika.
Tulipopata hii biashara na tulivyopata watu wa reli tulijisikia vizuri tu tufanye kazi, tufanye biashara. Alafu kitu kingine kinachotuhamasisha zaidi na kubadilishana mawazo na wenzetu. Tunafurahi sana shirika la reli kutuletea huu mradi wa reli, alafu na vile vile na sisi kujipata angalau kipato cha kuja kujikimu katika maisha yetu. Tunashukuru kwa kweli shirika la reli, yani mpaka hapo tulipo tunasema asante.
Na waasa wa mama wenzangu wasichoke, wahangaike kokote, hata ni umbali kiasi gani. Kama mnavyoona waandishi wa habari tulivyokuwa mbali polini kama huku, mazingira kama haya. Kwa hiyo na waasa wenzangu wasichoke, waendelee kuhangaika. Kuhangaika kuna mimi nakaa Mongola ndege, lakini naamka saa 11 napambana nafika hadi huku. Kwa hiyo tuendelee kupambana wakina mama.
Naam mtazamaji, hii ndiyo kazi kubwa ambayo inaendelea katika uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Isaka, huku hadi sasa zoezi la uboreshaji likiwa limefikia zaidi ya 10%. Mtazamaji, tugeukie upande wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge ambapo hadi sasa ujenzi wake umefikia zaidi ya 45%.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Hivi karibuni shirika la reli nchini TRC liliupokea ugeni wa naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji, ambaye aliutembelea mradi huu kwa lengo la kujionea fedha ilizotoa serikali katika ujenzi huu zinafanya kazi iliyokusudiwa.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Katika ofisi za TRC, naibu waziri anapokelewa na mwenyeji wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TRC Profesa John Kondoro, kaimu mkurugenzi wa TRC Diamond Mwakalukwa na maofisa wengine wa TRC, na kisha ziara kuutembelea mradi huo ikaanzia katika eneo ambalo panajengwa station kuu ya Dar es Salaam.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Akiwa njiani katika ziara hiyo umbali wa kilomita 8 kutoka Dar es Salaam, hapa ni Vingunguti Kiembe Mbuzi, Dr. Kijaji anakutana na zoezi la utandikaji wa reli na kushuhudia tukio hilo.
Mradi wetu unaenda vizuri na tunaenda kwa wakati, na ujenzi na utandikaji wa reli tumeshaanza ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na ukiangalia daraja kubwa la Dar es Salaam ambalo ndio lilikuwa critical path kwenye project yetu linaenda vizuri na liko zaidi ya 55% kwa sasa.
Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia ni umbali wa kilomita 8 kutoka Dar es Salaam ambapo zoezi la utandikaji wa reli limeanza. Hivyo basi wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaishuhudia reli ya kisasa ya standard gauge kwa mara ya kwanza kabisa ikitandikwa. Na kama ambavyo unashuhudia vijana wa kazi wapo kazini na zoezi la utandikaji wa reli, lakini pia mataluma linaendelea. Tuwe pamoja mtazamaji kwenye ziara hii ya naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji. Karibu mtazamaji.
Dr. Kijaji akiwa njiani amefanikiwa kushuhudia zoezi la ulipaji fidia wananchi wa kata ya Gongo la Mboto ambao wameanza kuupisha mradi huo wa reli ya kisasa ya SGR, ambapo serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 78 kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kwa ajili ya malipo ya fidia hizo. Dr. Kijaji akataka kuwasikia wananchi wanasemaje kuhusu kazi hii kubwa inayofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, hasa ya ujenzi wa reli hii mpya.
Tukasema ni vizuri tukapita tukaona mradi wetu huu ambao tunaendelea kutekeleza kama serikali, tukaona na wananchi mmeupokeaje, ili tuweze kuelewana na kujua kinachoendelea. Kama alivyotambulishwa, mimi naitwa Ashatu Kijaji, ni naibu waziri wa fedha. Sasa tumesikia wameanza kuwalipa, anasema ni vizuri tupite tuone mchakato huu mzima unaendeleaje, na nyinyi kama wananchi mnamwambiaje Mheshimiwa Rais wetu katika utekelezaji wa mradi huu? Kama mnavyofahamu, Dr. John Pombe Magufuli ni rais wa wanyonge kama anavyosema, anawafikia kule walipo, na ndiyo maana na sisi tunapita ili kujifunza yale yote yanayotokea, yale yanayotendwa katika mitaa yetu, katika vijiji vyetu. Tunaiona Tanzania mpya, tunaiona Tanzania ambayo Watanzania waliota kwa muda mrefu, sasa tunaenda kuiona kwa muda mfupi ujao. Kama Wizara ya Fedha, jukumu letu kuu ni kuhakikisha pesa inatolewa kwa ajili ya miradi yote ya maendeleo ambayo inatekelezwa na kuhakikisha thamani ya fedha inayotolewa inapatikana. Kwa hiyo madhumuni ya ziara hii ilikuwa ni kuhakikisha, je, thamani ya fedha ambayo imetolewa mpaka leo inapatikana kwa wananchi. Sisi kama wizara tayari tumeshatoa zaidi ya trilioni 2 kwa ajili ya mradi huu, na tumepita kujiridhisha, tumeona maendeleo ni makubwa na thamani tunaiona kwa macho, kwa sababu tumepita kuanzia 0 mita Dar es Salaam station pale ambako yanatengenezwa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya mradi huu. Kazi ni kubwa ambayo imeanza kufanyika. Kama wizara tunakwenda kwenye budget sasa 2019 2020, tunapita kwenye miradi hii kujiridhisha nini ambacho kinafanyika.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Mtazamaji, mkoani Morogoro nako wananchi wameanza kulipwa fidia za kuupisha mradi huo wa reli ya kisasa, ambapo hivi karibuni mkuu wa wilaya Morogoro mjini Regina Chonjo alifungua zoezi hilo katika kata ya Kihonda mkoani Morogoro.
Rajabu Rashidi Kisengo ndo nilianza naye, hayupo. Jamani, nimelizindua zoezi rasmi, litaendelea. Hizi nazirudisha kwa walipaji.
Ni mkuu wa wilaya Morogoro mjini Regina Chonjo akifungua zoezi la ulipaji fidia wananchi ambao wameupisha mradi wa reli ya kisasa ya SGR, ambapo ametumia muda huo kuwasihi wananchi kutumia vyema fedha wanazozipata.
Katengeneze nyumba yako halali, nyumba ambayo itakuwa na kiwanja, itakuwa na hati. Hata kile kiwanja tu kikishakuwa na hati kina thamani kuliko hata lile gorofa pale kama halina hati, kwa sababu hata ile hati yako ni thamani ya kuweza wewe kukuaminisha mahali popote na kupata hata mkopo benki. Kwa hiyo niwaombe sana mtulie. Kutulia ndio jambo la maana. Manake sasa hivi naona magari yote ya bia yameshaanza kupita mjini kuongeza nini stoku. Stoku zinaongezwa baa. Na wale wazuri ambao mnasema mzuri kama hajawahi kuzaliwa wako wanajipanga kutoka Manyara, kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha, wote wanakuja, wataingia Morogoro. Niwaambie mama zangu na bibi zangu, abiria chunga mzigo wako, kaa Bennett. Haki ya Mungu, kaa Bennett. Hiyo hela irudishe maendeleo zaidi ya yale uliokuwa nayo. Binadamu kuambiwa ni vyema.
Hata unaweza ukasema huyu mama hapa anatuambia sisi watu wazima, kwani hatujijui? Lakini likikukuta, mimi nina uzoefu maeneo mengi, nimekuwa kama mkuu wa wilaya, kuna fidia kama hizi zimelipwa, fidia za mashamba, fidia za nyumba, fidia za nini, lakini kesho na kesho kutwa mama, makesi yanayokuja ofisini, vilio vinavyokuja ofisini, unasema hivi ni wale niliokuwa naongea nao pale kweli? Mbona walionekana kama wametulia, ni watu waelewa. Kwa hiyo mimi kama kazi yangu ya kuhakikisha kwamba wananchi wangu wanaendelea kupata maendeleo, sitaacha kuwaambia. Lakini zaidi mshukuru kile ambacho hata serikali kwa kutambua tu wasema, kwani yale matofali pale ya nini? Wangeweza akasema tukivunja hiyo nyumba, hayo mabati tunaweza tukayauza, au hayo mabati tukatengeneza uzio kwenye makambi yetu, na hayo matofali tukafanya kifusi. Serikali imesema hapana. Hizo siku 14 mpeni mtu uhuru achukue bati zake, na nyumba nyingine tunaona ni mpya mpya, chukua bati zako, chukua kenchi zako, chukua matofali yako, milango yako, madirisha yako, ukaanze maisha.
Baadhi ya wananchi wakapata nafasi ya kuzungumzia kuhusu ufunguzi wa zoezi hilo la ulipaji fidia.
Tumejipanga kwamba tukipata tutajenga na tunaenda kuchukua hivyo viwanja walivyotuambia. Ni vizuri zaidi kuliko kutapeliwa.
Maneno ya mkuu wa wilaya kwanza ametupa nasaha ile, nimefurahi sana kwamba ametutahadharisha kwamba tutakapopata pesa zetu tuwe watulivu, tuwe na tahadhari dhidi ya matapeli ambao wanaweza kujitokeza kutubugudhi na kutushawishi tupoteze hela yetu. Kwanza kabisa amesema kwamba tuanze kurudisha maeneo yetu yaliyotwaliwa. Baada ya hapo tukatae vishawishi vyote ambavyo vitatumiwa na matapeli kuweza kutudanganya kwamba tufanyie hiyo hela biashara, kwa sababu biashara sio nyumba ya kulala. Nyumba ya kulala ndio muhimu ambayo imetolewa, niirudishe nyumba yangu niendelee kukaa na familia yangu kwa amani.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia sasa ni wananchi hawa wa mtaa huu wa Azimio hapa mkoani Morogoro wakiwa wanalipwa fidia zao za kupisha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge ambao utapita punde tu hapo katika maeneo hayo ya karibu. Na kama ambavyo unashuhudia, wengi wana furaha mara baada ya kusubiria kwa muda mrefu, na sasa wanakwenda kupewa hundi zao kwa ajili ya kuupisha mradi huu na kazi za ujenzi ziweze kufanyika.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Naam mtazamaji, ama kwa hakika umefurahia kipindi chetu cha leo kilichokuletea mambo mbalimbali. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya kitengo cha uhusiano kutoka hapa TRC, akiwemo mpiga picha Agustino Bulegea, mimi ni Beni Mwanantala. Tukutane tena wakati mwingine. Asante mtazamaji.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.